Ni wachungaji na maaskofu wakiwa katika ukumbi wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Dodoma, kituo cha jumuishi cha utoaji haki.
Yeah, nafikiri tuweke tu hapa. Siazi. Of course mimi sasa nikimaliza nitakukabidhi na mimi tuna mimi naanza sasa eh? Sawa. Viongozi wa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church, waamini wa kanisa hili na waabudu wa Mungu wetu tunayeamini wote, habari za saizi. Mimi ni wakili, kwa hiyo nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa ripoti ya kisheria kwa sababu nimeajiriwa na kanisa lenu kwa ajili ya kupigania haki kadhaa za kisheria ambazo zimetokana na sijui niite katazo au nini, lakini nitakwenda kujaribu kuchambua kwa kadri safari hii inavyoturuhusu. Lakini itoshe kusema kwamba nimeajiriwa na kanisa kwa ajili ya kupigania maslahi yake baada ya kutokea yale ambayo yametokea na kutupelekea kushindwa, kwa maana ya kanisa la Glory of Christ Tanzania Church kushindwa kuendelea na shughuli zake. Wote mnafahamu, kwa mfano Mbeya makanisa yamefungwa kwa matamko ya RPC kule Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, wote mmemsikia. Nitakwenda kuzungumzia hayo, lakini kwa ujumla ni kwamba tu nchi nzima kanisa limezuiwa kufanya shughuli zake. Sawa. Sasa around tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu 2025, well, labda nimeruka stage, wote mnanifahamu wakili Peter Kibatala, I assume nimeshatambulishwa. Yeah, kwa hiyo around tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2025 ilizunguka barua katika mitandao. Barua hiyo ilikuwa inajielezea kwamba imesainiwa kwa mkono wa Registrar of Societies, msajili wa taasisi, sio neno rasmi sana, lakini ya Registrar of Societies. Nafikiri mnafahamu kwamba kanisa na taasisi nyingine za kijamii zina mchakato wake wa kuomba kusajiliwa na mfumo wake wa usajili uko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, na kuna wasajili mbalimbali. Kuna wasajili wa vyama vya michezo, kuna wasajili wa taasisi kama makanisa, kuna wasajili wa NGOs, na baada ya kupata usajili kila taasisi inapata hati ya usajili. Kwa hata kanisa Glory of Christ Tanzania Church na yenyewe ilipata usajili na ikapata hati ya usajili. Sasa sheria ambayo inasimamia zoezi zima la usajili mpaka kufutwa kwa usajili kwa in this context makanisa inaitwa Societies Act. Ina mchakato wake wa kisheria kama nilivyosema, kuanzia kanisa, tajilimit kwenye kanisa, sitazungumzia sasa taasisi nyingine vyama vya michezo na nini na narrow down kwenye dhana ya kanisa. Kuna mchakato wa namna gani kanisa linaomba kusajiliwa, kuna mchakato wa namna gani kanisa linasimamiwa, kwa sababu umma wa Tanzania ndio wamiliki wa matendo yote yanayofanyika katika nchi yao, ila kuna mawakala mbalimbali ambao wanasimamia matendo ya taasisi mbalimbali kwa niaba ya umma. Sasa kwa upande wa makanisa kama sheria ingekuwa inasimama vizuri, msajili anasimama kwa ajili ya umma, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taasisi ambazo zimepewa usajili basi zinafanya matendo yake kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo zimewekwa na sheria, I mean na act, tunaposema sheria ya sasa, kama nilivyosema, usajili, uendeshaji, utoaji adhabu na ikibidi kufutiwa na hatimaye kukata rufaa kwa kufutiwa hatua za ziada, zote hizo zimeainishwa na sheria. Nitajitahidi kwa sababu nyie sio wanasheria, lakini nitajitahidi kuwalisha kadi inavyowezekana bila kuwa mambo kuwa technical sana. Ya, sasa barua hiyo ilijisemesha kwamba imetolewa kwa mkono wa bwana mmoja anaitwa Kihampa, ikisemekana kwamba yeye Amesaini kwa mamlaka yake kama msajili, Registrar of Societies. Lakini wote mtakumbuka kwamba kuna mambo makuu mawili kwenye ile barua. Jambo la kwanza ni kwamba barua ile ilikuwa haijasainiwa. Jambo la pili, kwa wale ambao mko makini, labda mimi nilipopost niliwaamsha na baadaye ikasambaa, ni kwamba kanisa letu linaitwa Glory of Christ Tanzania Church, na hati iliyotolewa kwa mkono wa msajili wa Registrar of Societies imeandikwa Glory of Christ Tanzania Church. Barua ile vyovyote ilivyo imesainiwa haijasainiwa, lakini kama in this context haijasainiwa, imeelekezwa kwa watu ambao wanaitwa Glory of Christ Church. Ni watu ambao hawahusiani kabisa na kanisa letu. Lakini wote mnafahamu kwamba immediately baada ya ile barua, na ile barua ilikuwa imeelekezwa kwa Askofu Josephat Gwajima, lakini pale chini imeandikwa Glory of Christ Church, na huko ndani maudhui yake ni kwamba usajili umefutwa na mara moja shughuli za Glory of Christ Church zimesimamishwa. Lingine la tatu ambalo ni la ziada ambalo haliwezi kuonekana kwenye barua ambalo naliongezea tu hapa ni kwamba barua ile imesambaa kwenye mtandao au kwenye mitandao, lakini mpaka leo tunavyozungumza haijawahi kuwasilishwa ya haijawahi kuwasilishwa, nimsamee, sisi mahakamani tumezoea kuongea Kiingereza zaidi, haijawahi kuwasilishwa rasmi kwa uongozi wa kanisa. Kanisa lina viongozi wake wa kidini, juu kabisa yuko Bishop Josephat Gwajima, lakini kisheria kazi usimamizi wa mali na hata kushtaki au kushtakiwa ni bodi ya wadhamini, registered trustees. Kwa hata sisi kesi yetu tumefungua kwa majina ya registered trustees, ndio sheria inavyoelekezwa. Nataka kusema nini? Kwamba ile barua ilipaswa ipelekwe kwa bodi ya wadhamini lakini utaona pale imeandikwa Bishop Josephat Gwajima, lakini hata kama ingekuwa ni sahihi kisheria hivyo, kwa sababu ndio mkuu wa kanisa, lakini kanisa lilotajwa sio la kwetu. Na usiku ule wa kuamkia tarehe 3 wakati watu wanafanya ibada ya maombi, kwa kuna mfungo wa kuombea taifa letu na kumwombea Tundu Lissu na maombi mengine ya kawaida, jeshi la polisi lilivamia kanisa na liliwakamata waumini wapatao 86 98. Okay, fine. Yeah. 98, na mpaka kipindi hicho ofisi yangu ilikuwa tayari imeshapewa kazi ya kusimamia maslahi ya waumini, viongozi wa kanisa. Basi nilitoa wakili na mimi nikaa na coordinate kutoka nilipokuwa mpaka siku ya pili ya tatu tukafanikiwa kuwapatia dhamana watu karibia wote, unless nipate taarifa nyingine ambayo sijaipata mpaka leo hii. Lakini tunataka kusema nini? Tunataka kusema kwamba jeshi la polisi lilijinafasi kama nilivyosema baadaye kupitia kwa kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam kwamba linazuia shughuli za kanisa la Glory of Christ Tanzania Church kutokana na kufutwa kwa kanisa huko. Of course swali linalojitokeza la kisheria na kimantiki kwamba kama ile ndio barua yenyewe vyovyote ilivyokuwa huko mitandaoni imezuia mtu ambaye anaitwa Glory of Christ Church, hawa wanaokamatwa na kutangaziwa na kusema Gwajima kama haridhiki akate rufaa, uhusiano kati ya hizi dhana mbili ni upi? Ya, lakini kama nilivyosema, bahati mbaya mambo ya kisheria huwa hayatatuliwi barabarani. Mambo ya kisheria kwa sisi wanasheria tunafahamu forum ni moja tu, mahakamani, kwa sababu kutatua barabarani hiyo inakuwa ni anarchy, sio utawala wa sheria. Ya, hata kama kuna watu wanavunja sheria, lakini sisi tunajitahidi kuwarudisha kwenye mstari kwamba sisi kama kanisa tunaamini katika utawala wa sheria, na ndio maana kanisa halikwenda kukodisha labda mabouncer au nini, lenyewe ni kanisa. Ukisema tu kanisa nafikiri inaeleweka, unyenyekevu, kutumia busara, kuwa na utulivu, na hayo yote yalipelekea kutafuta wakili aweze kupigania sasa haki. Kwa hiyo mara baada ya sisi kufahamu hayo yaliyotokea, kama nilivyosema, tulisimamia zoezi la kuwapigania kwa dhamana wale waumini na viongozi ambao walikuwa wamekamatwa, na baadaye wote walifanikiwa kuachiwa. Lakini pia tukachukua hatua sasa za kisheria, tukafungua shauri mahakamani, shauri ambalo at least numbers sasa zisiwe muhimu sana kwenu, lakini kwa sababu mimi ni wakili nimesimama hapa, ni maombi namba 13 18 9 mwaka 2025 kati ya the Registered Trustees of the Glory of Christ Tanzania Church dhidi ya msajili, the Registrar of Societies, mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na Inspector General wa polisi. Kwa nini msajili? Kwa sababu yeye ndiyo mwenye mamlaka nilivyosema ya kusajili na kuderegister the societies kama kanisa. Mwanasheria mkuu wa serikali kwa sababu sheria inasema unaposhtaki mamlaka, taasisi, wizara au idara ya serikali au mtumishi wa umma, unapaswa pia kumuunganisha mwanasheria mkuu wa serikali hata kama yeye kama ofisi yake huna shida naye. Kwa nini Inspector General wa polisi? Kwa sababu yeye ndio leji nafasi kwamba anasimamia kufutwa kwa kanisa. RPC wa Mbeya, ZPC kwa maana kamanda wa kamandi maalum ya polisi ya Dar es Salaam, wote wako chini ya mwamvuli wa IGP na huyo ndio ambaye anashtakika. Kwa tulimshtaki huyu tukisema kwamba yeye anatekeleza kinachoitwa amri ya kufutwa kwa kanisa. Kwa tukafika mahakamani kwa haraka sana. Bishop Reverend Caleb nafikiri alisaini usiku usiku ile hati ya maombi, amesaini mpaka vitu tafutani mpaka saa 5 saa 6 mpaka mtu watu akashindwa kulala, tukamwambia usilale tafadhali, hizi ni vita. Kwa akasaini, tukakimbizana, watu wakaja Dodoma wakaifaili. Ilikuwa ni mapambano ya haraka kidogo ya, kwa hiyo tulipigana vita ya, na bahati nzuri mpaka tarehe 4 tukaruka viunzi vingi na kesi yetu ikawa imeingia mahakamani. Kwa haraka mahakama ikajitahidi ikatuita tarehe 6 kwa ajili ya, kwa sababu tuliomba maombi yafuatayo. Kwa kawaida kesi inaendeshwa pande mbili. Kesi ikifunguliwa, upande wa pili unapewa nafasi pia na yenyewe ya kujibu. Wewe unaweza ukasema huyu amevamia shamba langu na nini na nini, upande wa pili unaalikwa, unasema hapana, aliyevamia actually ndio huyo aliyewahi mahakamani, mimi nina hati zangu hizi. Kwa hiyo ni namna utekelezaji wa ugawaji haki kwamba upande wa pili lazima na wenyewe upewe nafasi ya kujitetea bila kujali kwamba nani kipindi hicho ndio ana haki, kwa sababu mahakama inahitaji kuwa na fakti zote mbele yake ili iweze kupima sasa kwa ushahidi na iweze kuona inatoa uamuzi kutokana na hicho kilichoko mbele yake. Kwa hiyo tuliomba kwamba wakati wenzetu au tuliowataja watatu wanapewa nafasi, maana sisi tumefungua maombi yetu yakiambatana na kiapo pacha kana kusema kwa niaba ya bodi ya wadhamini ya kanisa ilisainiwa na Bishop Caleb kwa sababu ni mojawapo ya wadhamini, mojawapo ya Registered Trustees. Ya, kwa hiyo na wenzetu nao wanapaswa kupata nafasi ya kujibu hoja zetu, alafu mahakama iende kazipime. Kwa hiyo tukasema kwamba wakati tuna wenzetu wanapata nafasi ya kujibu hoja, basi kanisa liruhusiwe kuendelea na shughuli zake. Natumia lugha hiyo kwa sababu kama nilivyosema, sitaki kutumia technical terms kabisa, sivyo 100% tulivyosema, lakini najaribu kutafuna kwa mlaji wa kawaida hawezi kuelewa, kwa sababu nikienda kabisa ile kitechnical tulivyoomba inaweza pamoja na zoezi hili bado watu wengine wakawa hawajaelewa. Yeah. Kwa hiyo tukaomba kwamba, nasema tu kwa ujumla wake kwamba kwenye sehemu ya kwanza ya maombi tuliomba kwamba wakati tunasubiri wenzetu walete majibu yao ya hoja zetu mahakamani, basi mahakama iruhusu usajili wa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church uendelee kubakia vile vile mpaka pale masuala mengine yote yanayolalamikiwa, barua imesainiwa haijasainiwa, kanisa limetaja jina hili lakini hivi mpaka sasa hivi hatuja, sheria inasema kabla hujamfutia kanisa usajili, kifungu cha 17 kinasema kabla hujamfutia kanisa cha sheria inayosema Societies Act inasema kabla hujaifutia kanisa usajili lazima uwape notice. Lengo la notice ni kwamba umpe nafasi ya kujitetea. Well, mimi kama nilivyosema ni wakili, nyinyi wengine hapa ni viongozi mnaifahamu Biblia zaidi, lakini mfano wa mwanzo kabisa kwenye mafundisho ni kwamba hata Mungu ni omnipotent, lakini bado alimuita Adam na Hawa. Alijua kwamba wameshafanya nini, alikuwa hana haja ya kupata ushahidi kutoka kwao, lakini aliwaita bado. Kwa hiyo tangu enzi hizo sehemu muhimu ya ugawaji haki ni kwamba unamuita mtu hata nyumbani kwako, kwa wenye watoto, hata kama unajua kabisa, unamwambia hebu njoo niambie kwa nini umefanya hivi, hata kama umeshapanga na adhabu na umeshajua kwamba amefanya kitu hichi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu muhimu ya ugawaji haki kwamba ni lazima umpe notice yule ili aweze kukwambia, hata kama Baada ya kumsikiliza uamuzi wako usingebadilika, lakini lazima umpe notice. Kwa kifungu cha 17 cha Societies Act kinasema kwamba msajili, Registrar of Societies, kabla hajachukua uamuzi wa kufuta usajili lazima atoe notice kwa kanisa, taasisi husika. Lakini nasema kwa sababu najaribu iwe rahisi kwa mlaji kwenye hii context, sema alipaswa kutoa notice kwa kanisa ya. Kwa hiyo na pia tunasema kwamba maamuzi yanatekelezwa, lakini hata hiyo amri yenyewe sasa ya kufuta bado mpaka kesho kanisa halijapewa, na Inspector General wa Polisi kupitia kwa maafisa wake, kama nilivyosema, wame own hiyo barua hata kama haijakuwa served na inataja kanisa tofauti na inayo mapungufu ikiwemo ya kutosainiwa na mengineyo. Kwa tulisema kwamba basi wakati hoja zinasubiriwa kutoka upande wa pili, kanisa liruhusiwe kuendelea na shughuli zake kwa muda huo mpaka pale ambapo